Ni ndoto za bingwa wa kutupa mkuki Julius Yego kuongeza medali nyingine kwenye kabati lake zilififia mapema asubuhi ya leo baada ya kushindwa kufikisha alama alizohitajika kuhitimu kuingia fainali. Yego almaarufu kama YouTube Man, ambaye alijinyakulia fedha kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika Rio de Janeiro, Brazil mwaka 2016, alimaliza katika nafasi ya 24.
Ndoto za bingwa kutupa mikuki Julius Yego kuongeza medali nyingine katika kabati lake zilififia mapema asubuhi ya Jumatano baada ya kushindwa kufikisha alama zilizohitajika kuhitimu kuingia fainali. Yego almaarufu kama YouTube Man alimaliza katika nafasi ya 24 baada ya kurusha mikuki umbali wa mita 77.34 chini ya alama zilizohitajika ya umbali wa 83.50. Hata hivyo, alama zilizoandikisha mwanariadha huyo katika uwanja wa Olimpiki mida ya saa 10:30 asubuhi ndizo alama zake bora msimu huu. Yego ambaye alijinyakulia fedha kwenye mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika Rio de Janeiro, Brazil mwaka 2016 amekuwa na msimu mbaya uliosheheniwa na majeraha. Kwingineko, baadhi ya Wakenya ambao bado wanaugua mshtuko wa kutopata dhahabu kwenye Olimpiki inayoendelea wamekuwa wakishangilia mafanikio ya wanariadha wao wanaowakilisha nchi zingine na kutaka medali zinazoshindwa na wanariadha wao wa nje zihesabiwe kama za Kenya. Wanariadha wazaliwa wa Kenya ambao wanategemewa kushinda ni Paul Chelimo na Sally Kipyego ambao wanawakilisha Marekani, Lonah Chemtai anayewakilisha Israel, Eunice Chumba wa Bahrain na Kaan Kigen wa Uturuki. Ochieng Sylvian, Look Up TV, Nairobi.